Aidha, wakati huo ambapo shule hiyo imefungwa, bweni hilo lililojengwa kwa msaada wa ubalozi wa Japani lilikuwa likitumiwa na wanafunzi waliobaki shuleni hapo kujisomea na baadhi ya walimu waliopewa kazi maalum ya kusahihisha mitihani ya kidato cha pili.
Bweni, moto umeteketeza bweni kama unavyoona, asilimia 75 ya bweni karibu lote limeteketea. Chanzo cha moto hakijulikani bado kwa sababu ni alfajiri. Ni vitanda vimeteketea, baadhi ya vitanda. Tunashukuru kwa baadhi ya vitanda vimebaki, lakini bweni lilikuwa na vitanda 192 vya mbao na vitanda 40 vya chuma.
Tukio limenisikitisha sana, maana ukiangalia kwa muda ule baki mpaka kufungua shule sio mrefu sana, hatujui kwamba itakuwaje, maana ni domu ambayo walikuwa wanakaa wanafunzi wasichana.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa zimamoto na uokoaji mkoani Mtwara Elizabeth Anton amesema magari ya zimamoto ya mamlaka bandari Mtwara na jeshi la polisi yameshiriki katika uzimaji moto huo na kwamba wameanza uchunguzi wa chanzo chake, ingawa amedai huenda umesababishwa na hitilafu ya umeme.
Tumeweza kudhibiti huo moto na bado tunaendelea katika kudhibiti huo moto kwa sababu saizi kuna upepo. Upepo ndo unasababisha ni bado moto unakuwepo.
Aidha, baadhi ya viongozi waliokuja kushuhudia tukio hilo akiwemo katibu tawala mkoani Mtwara Alfred Luanda na mkuu wa wilaya Mtwara Katibu Kazungu wameeleza kusikitishwa kwao na tukio hilo lililosababisha hasara kubwa na kuahidi kutafuta ufumbuzi wa namna wanafunzi watakavyopokelewa na kuishi shule itakapofunguliwa mwezi ujao wa Januari.
Na kuna baadhi ya mali zao walikuwa wameacha humu ndani, kwa mfano kama nguo, madaftari na vitu hivi. Nadhani kwamba vitakuwa vimepata athari kidogo, vitakuwa vimepata athari. Kwa hiyo nimelipokea tukio hili kwa namna ya huzuni.
Tutakutana kwa ajili ya kutafuta kuongelea mambo makubwa mawili. Kwanza kwa ajili ya hao walimu ili kazi ya kusahihisha mitihani isikwame, lakini la pili pia kuangalia hatua tunaweza kuchukua za haraka, kwa sababu wanafunzi tunategemea kuwapokea mwezi Januari, sio mbali. Wanafunzi wako likizo, lakini tunategemea kurudi.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.